Niaje watu wangu, hivi ndo sisi huingia mboka kila siku. Thika Road pale hivyo mambio mbaya. We are never late to work. Kawa, kufika location ni kukagua. Na location ilikuwa fiti. Hiyo shoot ya hiyo siku lazima tungeua. Alafu kitu ya pili ni kujipanga. Pale hivyo kufunganisha softbox kuiseti. By the way, unajua ndo have a good picture lazima ukuwe na good lighting, camera body mzuri na lens iko fiti. Nakwambia hapo hivyo lazima utaua, you will kill it hata kama wewe ni amateur. Skills zinapatwa through shooting. Mo boys wangu hapa hivi Royori ni boys wangu wa nguvu sana. Kuset set right pia pale hivyo tulikuwa na speed light. Alikuwa ananielezea venye hiyo speed light inamsumbuanga sana. Mtu anataka kujua story mob kuhusu location anaweza ni DM, nitamuelezea vizuri. Ni location ziko fiti sana hadi za kufanya event. Ilikuwa shoot ya Eid, tulikuwa na Wararo hapo hivyo. Mademu mapeng sana. By the way, Wararo ni watu roho safi sana. Ukikam ni kushoot, lazima ukuwe na shooting skills zako zikuwe fiti. Light setup lazima ukuwe umeivia vizuri. Alafu then pia kupee client pose. Ndo hadi wewe kitu yenye unadeliver, unadeliver kitu iko safi. Na hapo ndo tulimalizia shoot yetu. After kumaliza, tuli exit scene masaa ya usiku. Tukirudi mtaa wetu Juja, Juja na njaa.